Hii ni Mazula and Associate na mimi ni Christopher Mazula. Leo nazungumza kazi ambazo zinawenda kupotea. Kuna ajira kazi ambazo zinaenda kupotea. Kwa hiyo unapo choose career lazima uwe makini zaidi na kuangalia jinsi gani teknolojia inavyokuwa na teknolojia na jinsi gani inavyoenda kupoteza baadhi ya kazi. Kazi kama cashier hivi au staff kwa supermarket ni kazi ambazo zinaenda kupotea mpaka kufikia maybe 2030 huko hazitokuwepo kwa sababu dunia nchi mbalimbali zina adapt, zinatumia auto system, zinatumia machines, zinatumia watu wa supermarket wanaenda wanatumia non human au bila kuwepo mtu kabisa. Mtu ananunua akitoka, mlango unafunguka, kama hajalipa mlango ufunguki, na ni kwa hitaji mtu akufungua fungua mlango. Yani is like kwamba kipindi cha nyuma benki ilikuwa kuna mtu kazi yake ni kuhesabu pesa, tukuletwa kwa mashine pesa, hao watu walipungua sana, mambo ya redundancy. Kwa lazima sasa hivi kama unataka kuchoose career pia ujue ni kazi gani ambazo zinaenda kupotea. Kazi kama za warehousing, kazi za warehousing zinakwenda kupotea kwa sababu sasa hivi kwenye ma warehousing mengi wanatumia non human, wanatumia mambo ya roboti, wanatumia kuna mikanda ile inapitisha nani na vifaa tu. Kwa hiyo badala ya kuwepo wanaita mechanical distribution centers. Kwa hiyo unakuta kwenye hizo mechanical distribution center wanaotumia ni hizo non human, maroboti manini au mikanda ile ambayo inapitisha tu mzigo unaenda huku unaenda huku na kwa distribution mpaka unaenda mwisho unapakiwa na fokori nani kwenye container unaondoka. Pia mambo ya truck drivers sasa hivi zimeanza kutoka, mambo ya truck drivers zimeanza kutoka gari ambazo hazitumii dereva, truck driver ambazo zinaendeshwa bila kwa dereva. Kwa hiyo unapochoose hivyo lazima ujue truck driver ni kazi ambayo kwa western au nchi zingine ni kazi ambayo inalipa vizuri tu, lakini watu wameanza kutumia na hizi nani gari ambazo zinakuwa ni auto driving, hutumii driver, hutumii nini. Kwa hiyo mzigo unapakiwa kwenye distribution center kwa kutumia watu sio ambao ni watu ambao sio non human, then unawekwa kwenye gari ambayo ni non human, inaendeshwa bila kuwa na dereva ambao ni binadamu. Kwa hiyo tunavyozidi kwenda kuna kazi nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo nachokushauri fuatilia Court Store kuendelea kuzifahamu ni kazi gani au ni career gani ambayo tunapokwenda mpaka sala 2030 huko pengine hatutakuwa nazo. Kwa kama unakomaa sasa hivi au una choose career sasa hizi, ni vizuri ukaangalia unachokichoose sasa hivi unakichoose kwa kifanyia kazi wapi, sera zikoje, teknolojia ikoje, hayo mambo yakoje, mambo ya system sasa hivi yamekuwa yanazidi kukua zaidi, kukua zaidi. Haihitaji watu, kazi ambayo ilikuwa inafanywa na watu wanne watano, sasa hivi watu wahitaji wanne watano. Kwa mfano kwenye distribution center wanalipa hela nyingi, lakini unakuta watu hawaji, ma incentive ni nyingi. Kwa hiyo unakuta watu wanaanza kutumia non human ili kuweza kurahisisha, kwa sababu non human kila siku atakuwepo hapo. Ni issue ya cooperation, ya cooperate tu. Mtu yuko kwake, yuko nyumbani, wamekuja watu wawili, badala ya kuajiri watu 300, watu 3,000, watu 10,000 kwenye jumba moja, watu wanafanya kazi, inafanya kazi labda mashine kadhaa tu. Kwa hiyo hii ni cha msingi sana. Sehemu kama China wameshaanza, Marekani kuna kipindi, kuna baadhi ya kuna kampuni moja ilitaka kubadilisha watu wakapiga kelele kwa sababu ilikuwa ni nani, ni redundancy kubwa ingefanyika, wakapiga kelele. Kwa hiyo ikaonekana kwamba waende taratibu taratibu, waweze kuacha kwanza hiyo situation na kuchange watu. Kwa hiyo hizi mechanical DC sijui supermarket ambazo ziko well advanced kwa kutumia hivyo, watu sasa hivi wameshaanza kutumia chip. Kwa mfano mambo ya benki, mtu ana chip anapita, una malipo unalipa kwa chip na nini, hii chip ambayo imewekwa kwenye mwili wa binadamu, kuna baadhi zimeshaanza kuanza kutumia ambayo hii ilikuwa invented tangu muda kidogo 98 na hisi, lakini inazidi ku develop na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri katika kuchoose career pia ukaangalia unafanya nini, unaenda wapi baada what unaanza leo kusoma, baada ya miaka 5 nini itakuwepo. Maana labda unaweza ukaenda kwenye career hii ukajua kwamba kuna baada ya hapa usikutoka unapewa direct employment, kumbe sera inaisha mwaka ujao. Kwa hiyo unamaliza baada ya miaka 4 ijayo, unafika pale unakuta sera isha wewe ukiwa bado masomoni. Kwa hiyo unakuja tena unakuwa mtaani na nini, na kama umesha Wakati unaenda umeshajitune mindset yako kwamba unaenda kupata direct employment. Kwa hiyo ni vitu vya kuangalia hivi vitu, ni kazi gani ambazo labda baada ya miaka 5 zitaweza kuwa perished kwa sababu ya teknolojia, kwa sababu ya kisera, au hizo sera zinasemaje na vitu kama hivyo. Maana mambo yanabadilika kila siku, yanabadilika kila siku, kila ukicha, kutokana na sababu mbalimbali za kibinadamu, za teknolojia na za vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri ukawa makini juu ya hilo. Kwa mambo mengi kama haya, tuendelee kufuatilia au kusubscribe Mazula and Associate YouTube channel. Asante.